Hey, mambo vipi Tanzania, karibu tena kwenye Trending, na siku ya leo tunazungumzia kuhusu mechi kubwa inayokuja kufanyika Jumapili ni dhidi ya Simba Sports Club na USGN itakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama kawaida inavyojulikana, kundi hili ni gumu sana. Yoyote kwenye kundi hili ana nafasi ya kupita kuelekea katika hatua ya robo fainali. Kama kawaida, Simba anashika nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza ikiwa ni ASEC Mimosas ambaye ana pointi 9. Nafasi ya pili inashikiliwa na RSB Berkane ambao ana pointi 7, pia Simba akiwa na pointi 7 na USGN akiwa na pointi 5. Maana yake ni kwamba kwenye kundi hili mtu yoyote ana nafasi. Kwa hiyo tunategemea kwamba ili Simba aweze kusonga mbele anahitaji kupata pointi 3 katika uwanja Mkapa. Maana yake atakapopata pointi 3 ni kwamba atakuwa na nafasi, atakuwa na pointi 10 ambazo zinaweza kumhakikishia kuweza kufuzu kwenye kundi hili. Lakini pia tukumbuke kwamba USGN pia akipata kama pointi 3 kwenye mechi hii, maanake kwamba atakuwa na pointi 8 ambazo zinamwezesha kwamba ni kutegemea tu matokeo kati ya ASEC na Berkane ndio itaamua kwamba ni nani aende nani asiende. Maanake draw kati ya wawili tutaangalia katika goal difference. Maanake goal difference ni kwamba ASEC ana goal difference ya 2, Berkane na goal difference ya 1, na Simba na negative 2 na USGN na negative 2. Kwa hiyo pia hatua ya magoli inaweza kaamua ni nani akaenda kwenye hatua inayofuata ya robo finali. Kwa hiyo ni kazi ngumu, ni kazi kubwa, lakini tukiangalia kwenye upande wa tactics, kama kocha Pablo wa Simba alivyokuwa amezungumza ni kwamba mambo yanaenda vizuri, Simba wamejiandaa vizuri, kuona matokeo wanategemea kuwa ni mazuri. Pia mashabiki wa Simba ukiangalia shangwe na bashasha wanazojiandaa nazo ni kwamba wako tayari kwa ajili ya mchezo huu unaokuja. Lakini kitu cha kwamba tutakumbuka sisi kama mashabiki, inabidi tutokeze pale uwanjani kwa ajili ya kushabikia timu yetu kwa wingi, tuweze kushangilia. Unajua, ukiwa Yanga, ukiwa wapi, jaribu kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kushangilia, maana yake kwamba Simba inaposhinda Tanzania inashinda. Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia sana ni namna gani Simba wanaweza wakafanya. Lakini kitu muhimu pia ni kuangalia mchezo huu utakavyoenenda. Unajua Simba imekuwa na matokeo sio mazuri sana kwa hivi siku za karibuni. Kama tunakumbuka katika mashindano yale ya CAF iliweza kutolewa na ilifungwa hapa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mashabiki wengi wa Simba kinawapa wasiwasi, ni kwamba namna gani wanaweza wakaepukana na swala la kuwa wakipoteza michezo wakiwa hapa hapa nyumbani. Japokuwa licha ya kuwa na rekodi nzuri ya kushinda uwanja wa Mkapa, lakini kitu ambacho kinawapa shida pia mashabiki wa Simba ni kuhakikisha ni kwamba jinsi gani watajitaji kupata zile pointi 3 wakiwa hapo kwa Mkapa. So wewe kama shabiki wa Simba au kama shabiki wa mpira wa miguu Tanzania, hem tuambie kwenye comments unafikiria nini, ni nini kifanyike Simba iweze kupata matokeo mazuri, au ni kitu gani, labda mchezaji gani aanze, mchezaji yupi aanze. Kwa tunasubiria ni kwamba ni kwa ajili ya kuona kwamba kocha mwenyewe atapanga ni kikosi kipi, lakini kila la heri Tanzania, kila la heri Simba, na Mungu ibariki Tanzania.